Hela gani ana kama itoshe, tengenezeni sasa ili itoshe, sio kulalamika. Haya ni mapambano. Tutakosa majibu ndio tunaanza kuangalia nani. Okay. Twende cha pili, anasema alafu cha pili anasemaje? Malizia. Haya, sema cha pili, sema jifanyizie kazi yako tayari shambani. Sema shambani. Sasa shamba tukiliangalia kwenye jicho la kiuchumi tunaliipa tafsiri mbili. Shamba kwa maana ya ardhi, si ndio? Hichi kitu kinaitwa ni asset. Maanake Mungu anaambia watu wake, mmeshatengeneza vyanzo vya fedha, okay? Cha pili, elekeza fedha yako kushika ardhi, shamba, ardhi. Shamba ni asset. Asset ni kitu ambacho kinapanda thamani as time goes. Kinapanda thamani. Ambia elekeza kushika asset. Maana unaweza kuwa na vyanzo vya hela, lakini hela yako nyingi sana haiendi kwenye vitu ambavyo ni asset. Inaenda kwenye vitu ambavyo ni liabilities na once, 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 na unashangaa hela unapata vya maana kuna. Umejaza mamidoli na mabaskeli ya watoto humo ndani na makorokoro ya ajabu ajabu. Yaani hovyo. Hebu niacheni. Ni rafiki zangu mzani vipi? Wewe kuna watu wanaambia wanajua kutafuta na wanazichoma kwenye vitu ambavyo hata sio asset, ambavyo haviwezi kukubeba kwenye uzee. Lazima uwe mtu unaona mbali. You see your 70s. Uanze kuyoma 80 yako unamaliza vipi? Sasa ujaza midoli tu kama ndo asset. Haya. Utauza kwenye uzee. Okay, kwa hiyo ya kwanza anasema nini? Asset, si ndio? Lakini namba 2, shamba huwa tunaangalia kama ni eneo la uzalishaji, si ndio? Uzalishaji. Maana Mungu anasema peleka fedha zako kwenye maeneo ambayo ni ya uzalishaji zaidi, so that you can earn more money or you can make more money, kwa sababu una inject pesa yako kwenye maeneo ambayo ni ya uzalishaji zaidi. Shamba ni eneo la uzalishaji. Kwenye shamba tunalima, kwenye mashamba tunafuga, kwenye mashamba tunabadilisha vinakuwa viwanda, kwenye mashamba uchumi wote uko kwenye mashamba. Na nyinyi mnajisifia nchi yetu sisi, uchumi wake unategemea nini? Kilimo. Kwa hiyo kilimo ndio uti wa mgongo. You're talking about the land. Cheki Mungu anavyowafundisha watu wake hata hela zipeleke wapi. Alafu cheki cha mwisho anapa cha tatu. Cha tatu anaambia nini? Ukishamaliza hayo mambo anamwambia fanya nini? Ah, hujamwambia, mwambie huyo jamaa. Mwambie jenga bangalo lako. Mwambie jenga gorofa lako. Mwambie jenga nyumba yako. Maana tayari vyanzo vya mapato umevitengeneza. Asset umeshika, umewekeza fedha yako kwenye uzalishaji. Anasema kisha jenga nyumba yako. Na ndio maana kule Mithali ngapi anasema nyumba na mali ni urithi ambao mtu anapata kutoka kwa baba, maana baba alivijenga. Hallelujah. I love you and God bless you so much. Nenda kafanikiwe kwenye eneo la kifedha tupate.